Ubwa mdogo juu anazingua. Yaani hapa mwanangu uvuti tena yani. Kutoka na nini? Hatutaki lawama na wazazi wako. Hapo wenyewe umekula moshi miwili tu hapo shaanza mbingu igeuke chini chini kwa juu, mambo gani sasa?
Wakiambata.
Karibu.
Basi poa, lakini naamini ipo siku tu tutasimama.
Funguo ndiyo chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, oh, funguo. Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Oh, funguo, oh, funguo.
Noma mwanangu, mimi nakwambia.
Oh, niambie kitu wanangu.
Vipi?
Yaani kuna muda mimi nawaza mwanangu, hiyo mbingu ishuke chini afu icha chini kiwe juu mwanangu.
Ona.
Sema mwanangu mibangi na kuchanganya. Yaani mwanangu juu kwa chini afu chini kwa juu. Hiyo mibangi itakuja kukuzingua hiyo.
Yaani angalau tukaangalia hata maisha mengine huko. Mwanangu, wangu mimi sielewi mwanangu. Maisha magumu, hela hamna.
Sasa mwanangu tu nataka ardhi ipande juu ije shuke chini tena.
Oya.
Oh.
Oa kama kaa. Shege hapo wenyewe.
Kama kawaida wanangu.
Nani? Hivi Dar Rama iko wapi?
Dar es Salaam. Oa.
Sema ule mshikaji hajafika kabisa.
Ana kama siku mbili yani hapa hajafika kabisa kijiweni.
Yaani anapishana na hela kabisa. Afu hapatikani kwenye simu. Huyu jamaa alikuwa anahitaji chumba. Afu ana haraka nacho kishenzi.
Da. Oa. Mi Rama ninachohisi muuni kapata lishangazi, si wajua?
Mimi niliwaambia yule yuko serious na kazi.
Sema nini? Wewe nenda kamsikilize magetoni kwake, anaweza akawepo kule. Maana hapa hajafika kabisa.
Hicho.
Rama kapata limama ile, si wajua?
Sema mshikaji anayumba.
Si anazigua kijamaa aisee. Anapishana na hela.
Wewe jabaji au? Wewe jabaji au?
Au jamaa ana shida na chumba yani ana haraka nayo chumba kinyama.
Yeye fege kuta.
Oh.
Hapo wenyewe shege, si wajua? Hakika.
Sema nini babu?
Yo.
Kwa mwanangu mibangi inaanza kukuchanganya.
Sasa ichanganya vipi tena?
Sasa unaona kusema mbingu ije chini chini kuwe juu, hiyo mibangi inakuja kukua.
Tembeza. Ujue nini? Ubwa mdogo ujue anazingua. Yaani hapa mwanangu uvuti tena yani. Kutokana na nini? Hatutaki lawama na wazazi wako. Hapo wenyewe umekula moshi miwili tu hapo shaanza mbingu igeuke chini chini kuwe juu, mambo gani sasa?
Oa kiambata. Kwa leo ndo unaanza kunijua kama mimi navuta bangi. Hata bangi bado tuvute.
We mtoto wa mama bwana wewe, we mtoto wa mama, wewe unazingua kutokana na nini? Wewe unazingua.
Kwa mimi nitabadilikia mjue ni gay bangi.
Alan, mbona siku hizi umebadilika sana?
Mbona nipo sawa tu mpenzi.
Upo sawa? Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kubadilika. Niambie, unasumbuliwa na nini?
Sina tatizo lolote, mimi najiona nipo sawa tu.
Mficha maradhi, mauti humuumbua. Endelea kunificha hivyo hivyo. Karibu.
Ah, Rama.
Hala.
Vipi?
Karibu kae.
Ah, safi.
Karibu.
Ah, vipi hala?
Safi vipi?
Ah, fresh. Naona upo na shemeji bila shaka.
Unatuigizia au mjui kwamba ni shemeji yako au ni mgeni kwako?
Shemeji Rama bwana, hebu acha basi utani.
Ah, hata hivyo nilikuwa nawatania. Najua kwamba ni shemeji.
Hebu niambie vipi huko kazi zinasemaje sasa hivi? Maana kazi zimekuwa ngumu sana sasa hivi.
Ah, kiukweli sasa hivi kazi ni ngumu.
Na hususan kazi zetu hizi za udalali ndio zimekuwa na changamoto sana sasa hivi. Maana kwanza madalali wengi wamezoeleka ni wazee. Sasa watu wakituona sisi vijana sometimes wanahisi matapeli na nini.
Na alafu pia madalali ni wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo changamoto ya kupata kazi inajitokeza.
Basi poa, lakini naamini ipo siku tu tutasimama.
Ya, tuamini hiyo.
Kama nilivyokuambia Rama. Hivi naweza nikapata chumba single?
Ah, chumba kipo.
Kuna rafiki yangu aliniambia rafiki yake anahitaji chumba. Simu yako hivi itakuwa na dakika hapo nimpigie, maana namba zake ninazo.
Ah, simu yangu ina dakika. Mpigie.
Mtu wa password.
Line 1 tu.
Line 1. Vipi?
Au utakuwa ni salio au ni mtandao. Naona patikani.
Kwa kuwa namba zake unazo, haina shida, atapatikana tu.
Sawa sawa. Maana alikuwa anahitaji chumba, tungempata leo, najua ni dili hilo tungeishi.
Ni kweli. Bwana, umesikia kijana mwenzetu Alan anaoa.
Ndio.
Kwa hiyo vipi na wewe?
Unatakiwa uanze wewe bana. Si dalali mwenzako yule.
Sawa, lakini mimi bado bado kidogo bwana.
Ukianza wewe brother, na mimi nitafuatia. Sababu ndio hivyo, respect.
Bwana mwenzetu ndio hivyo anakaribia kuwa na majukumu. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona rafiki yangu anafikia hatua hiyo. Kiujumla nafurahi sana.
Swala la furaha kweli na kumshukuru Mungu mtu kufikia hatua hiyo.
Kweli. Asema.
Ndio.
Acha nielekee ghetto mara moja basi.
Ah, okay. Mimi mwenyewe naelekea maskani hivi nikapiga hata maji.
Au sio?
Tutaonana hata nani kijiweni pale.
Basi sawa, tutasomana.
Wow.
Poa.
Rama!
Umeujua ukweli eh? Mara nyingi mimi mtu akijua ukweli kuhusu mimi simwache salama.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wana angamia. Funguo, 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 funguo. Funguo ndiyo chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, Oh, funguo. Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Oh, funguo. Oh, funguo.